Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida guys. Ukiwa we ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe. Ndio usipitwe na udaku unaokuja. We, kumbe ndio maana hawa Waarabu kuua mfanyikazi kwao huwa sio issue. Ndio maana. Kwa sababu kile nilichokiona jana kwa huyu mwimbaji mwenye aliimba Hada Saudi folk folk, Hada Saudi folk folk. Jamani, kule kwetu Kenya unaambiwa kwamba afadhali ugonge mtu akufe, hakutakuwa na kesi kubwa, kuliko umugonge mtu apate majeraha, basi kesi itaenda, itaenda, utamulipa, utampeleka hospitalini. Abegi. Wherever you go, Kenya is the best. Wherever you go, Africa is the best. Yani kumbe hapa Saudi Arabia afadhali ugonge mtu akuwe na majeraha, lakini ukimugonga akifariki na wewe nawe waenda kukatwa shingo. We. Mimi nilistaajabu ya Musa, ya Firauni naona ndo yale yananifikia. Kwa hivyo yani wanakuana kwa njia ingine yenye ni ya kuhuzunisha. Wamenikumbusha one year ago, kuna mama mwingine, kuna mama mwenye aliua mfanyikazi, aliua mtoto na walimchinja katikati. Kuna mtu alikuja akapikisha panga tu hivyo, wi, akamkata shingo. Yule mama alikunya hata kabla hiyo panga ifike. Kumbe kuuawa kugumu, afadhali kufe mwenyewe, lakini kuuawa kugumu. Sasa maskini ya Mungu, mimi nilisikia imani na yule mamake yule. Alafu yule kijana bado mdogo, maskini. Kwa hivyo hawa watu hawana ubinadamu. Yani hiyo ya jana tuseme wamefanya nini? Wamedhihirisha kwamba hawana utu. Hawana utu. Alafu nikapita hiyo ni rules of Quran guys. Kwa hivyo ina maana katika basi mbona wale walioko kule Kenya kwetu wakiua hawapitishiwi panga kwa shingo hivyo? Maana ni rules of Quran. Jamani, sisi wa Afrika tuko vizuri guys. Wa Afrika, Afrika. Guys.
الشيء الثاني،
Hata Tanzania kweli kinyongo kiko, lakini si kwa mtu alifanya accident. Ukifanya accident kuna ile sheria huwa inafuatwa, lakini kumbe huku bora wewe hata ni bahati mbaya, maskini ya Mungu umegonga mtu, mtu mwenyewe amefariki, nawe wakatwa shingo. Hey! Mwenyezi Mungu nisamehe. Mwenyezi Mungu. Lakini huyo bwana mwenye alikuwa ananitongoza tongoza mimi anikome. Mimi Saudi Arabia siuliwa, afadhali. Afadhali ngamtafute Msomali huko Kenya niishi naye. Watu hapana. Ndio maana kuua wafanyikazi wao wanaona ni kitu tu rahisi. Unapata mtu anagonga, mtu anamuua. Basi kama kugonga tu na gari hivi mtu anauawa. Na hawa je wanaua wafanyikazi, mbona hawauawi? Ama mtu akiuawa kutoka nchi nyingine huwa si dhambi, hakuna rules of Quran. Lakini wakiuana wao kwa wao kuna rules of Quran. Mwenyezi Mungu atawalipa hawa watu, watalipwa. Ndio maana chawa, kunguni, viroboto havitawahi kuisha huko wanakokuomba. Huko wanakokuomba, kwa sababu kuna haki ya wao kwa wao. Qur'ani haisemi hivyo jamani, haki kwa kila mtu. Sote ni binadamu, sote ni binadamu. Sasa kama Qur'ani imeandikwa mahali eti haki kuwe kwa watu weupe na watu weupe, laana kaswende na kila kitu ziwapate. Wherever you go, Kenya is the best. Wherever you go, Africa is the best. Yani kumbe hapa Saudi Arabia afadhali ugonge mtu akuwe na majeraha, Lakini ukimugonga akifariki, na wewe nawe waenda kukatwa shingo. Ah, ah. We. Mimi nilistaajabu ya Musa, ya Firauni naona ndo yale yananifikia. Kwa hivyo, yani wanakuana kwa njia ingine yenye ni ya kuhuzunisha. Wamenikumbusha one year ago, kuna mama mwingine, kuna mama mwenye aliua mfanyikazi, aliua mtoto na walimchinja katikati. Kuna mtu